Majira yetu haya yangekuwaje sasa?
Ah ah, mwanasheria nini bana?
Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Okay.
Najua kesi yako bwana, naishughulikia, usijali, utashinda.
Hapana bana. Bwana, mimi ni kesi nilishashinda muda.
Ah, okay. Sasa tushukuru sasa tule matunda yetu.
Muda. Bana. Bwana, huyu ni nani wife nilioa. Anaitwa Mama Dorcas.
Huyu mke wako. Hongera bwana.
Asante asante.
Huyu mke wako.
Huyu ni mke wangu nilioa.
Ah, bwana umeoa. Sawa.
Baada ya kushinda kesi walinipa fidia wale watu nikaamua nioe.
Sawa. Bwana hongera. Hongera sana, hongera sana bwana. Ah, kwa kesi ukashinda.
Nimeoa.
Ndio.
Bwana, ile kesi ilinipeleka hapana.
Sawa. Na bwana hizi kesi bwana nikupongeze tena. Bwana nisitie maneno sana. Mimi acha nikupongeze.
Sawa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ah, ikaweje bwana?
Bwana, kesi ile tulishinda, walinipa fidia, nashukuru Mungu.
Fidia ulilipwa.
Walinichapa kama milioni 300.
Pongezi tena.
Mungu nionekanie.
Hongera zako. Heko ndio kasema fidia.
Mwanasheria huyu kwenye kesi ya kuwepo, utakuwa kupewa pongezi ni mimi, lakini naona mwili wako na huu ni kama unaambatana kila wakati.
Ndio. Ni wewe. Ah, kwa ambao umeshinda kesi.
Yaani ni mimi ndo nimeshinda kesi, nilipambana kwa
Hongera. Hongera. Sawa. Ndio eh. Kaweje? Sawa.
Bombastic side eye.
Ndio kaweje? Mke wako anaitwa nani kwanza bwana?
bwana nimetambulisha, anaitwa Mama Dorcas, tulipata mtoto mmoja.
Hatujatambulishana bwana. Umemleta hujatambulisha. Mama Dorcas. Hongera. Kama mmepata na mtoto bwana, naomba nikupongeze. Hongera. Hata nisiwe mbali sana sasa hivi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Pongezi unazipatia hapa hapa, sawa? Hongera, sawa? Kaka hongera. Umepata ushindi, hongera sana kaka. Bwana wewe sura ya uuaji bado haijatoka ujue.
Sio mwanasheria mpaka natabasamu.
Sura ya uuaji wewe bado haijatoka ila umeshinda.
Sababu yaani kweli bwana.
Hapo uhesabiwi kwa sababu ukiangalia kuangana na rasimu ya Warioba, sawa?
Sasa huko tushatoka, yani si nimeshinda kesi. Si tulikuwa tu nikusalimie na wife, tukuache kama ulivyokuwa.
Sawa. Bwana, huyu mumeo sawa, mlinde sana. Once upon a time alikuwa mwizi, once upon a time alikuwa
Sio bwana, sio mwizi
Kamdomo.
sio kesi ya wizi,
Toka.
sana, sio kesi ya uo.
okay, ya uuaji.
Sio waji.
Amepiga watu risasi vipu pu pu pu, watu wakafa.
Sasa mwanasheria hapo tutagombana. Project ile ya ujenzi.
Ah, project sawa, okay, ndio hiyo nilikuwa nakwambia wizi.
Project ya ujenzi ambayo
Aliiba vifaa vya ujenzi sawa, kaiba wallput, kaiba white skim wallput, kaiba magypsum board, yote kaiba. Tena uliiba yenye ubora, ilikuwa Magic Builders. Sasa Magic Builders aliyemwibia bwana alikuwa Mwarabu, ndio alikuwa anafanya nini? Ujenzi Kariakoo lile jengo. Kanunua white skim board. Jengo zima wazungu. Unajua Waarabu wanapenda nani quality, hawataki nyumba yao sijui iliweliwe na mchwa na nini na wadudu. Jengo zima kapiga white skim, huyu jamaa kaiba.
sikuiba.
Kaiba gypsum board.
Sikuiba, unakumbuka vizuri.
Wewe kesi yako ni nini? Mimi nimeipambania na ikumbuka umeiba.
Sikuiba. Na utanitoboa mwisho wa siku.
Haila hongera.
Hello.
Kwenye ushindi, hongera. Hongera.
Mwanasheria, uvumilivu unanishinda.
Sawa baby nipe lao.
Sasa hivi utanipeleka nani mahakamani, uvumilivu unanishinda. Wakupewa hongera ni mimi. Mimi ndo nilishinda ile kesi.
Mwili mmoja, hongera. Shemeji.
Tutakosana na wewe kumbafu hii.
Bwana, mimi acha nikupongeze bwana shemeji. Hapa unatosha.
Mkono una
Bwana mimi sisi bwana kabila yetu sisi tukoje. Mtu ukimpongeza unampiga tu hongera.
Leo kazi ipo.
Mwanasheria.
Kazi ipo leo.